Juu ya masuala yanayohusu Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi yetu au maarufu kwa jina la diaspora katika kuchangia maendeleo ya kiuchumi.
Mheshimiwa Idrisa Musleh Hija ameeleza hayo wakati alipokuwa akizungumza katika ufunguzi wa semina ya siku moja iliyowashirikisha masheha katika ukumbi wa ofisi ya mkoa wa Kusini Tunguu.
Naamini kupitia majadiliano mtakayofanya baada ya kuifungua semina hii mtaweza kuelewa changamoto, uwezo na mapungufu yaliyopo katika kuchangamkia fursa za kuwatumia diaspora na utekelezaji wa soko la pamoja.
Katika semina hiyo masheha mbalimbali wa mkoa wa Kusini Unguja nao wamepata fursa ya kuchangia mada zilizokuwa zimetolewa.
Diaspora naikubali kwa sababu itatusaidia. Matatizo tunayo katika vijiji vyetu, mambo ya vilimo, sisi ndio watu wenyewe wa kishamba huko na uvuvi na mambo mengine tunayo.
Semina hiyo ambayo imefunguliwa na mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa na uratibu wa Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi, ndugu Adila Hilal Vuai, ambaye ameelezea matumaini yake kwamba kuwafikia elimu hiyo masheha hao wa mkoa huo itakuwa njia rahisi ya kuweza kusambaza elimu kwa wananchi waliokuwa karibu nao.
Mmeelewa dhana ya diaspora, lakini pia mmeelewa namna mchango wao katika maendeleo yetu. Mmeelewa zaidi juu ya hasa changamoto ambazo zinaelekea au zingeelekea kama tutatumia hao diaspora vibaya.
Semina hiyo imetayarishwa na idara ya ushirikiano wa kimataifa na Wazanzibari walioko nje ya nchi. Imezungumzia mada mbili muhimu ikiwemo mada ya diaspora na maendeleo Zanzibar iliyotolewa na ndugu Ali Amiri Haji. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.